Wilaya ya Micheweni, jamii imetakiwa kuongeza uelewa wa kutoa taarifa za wageni wanaoingia na kutoka katika maeneo yao ili kuepukana na vitendo vya uhalifu ambavyo vinafanywa na watu ambao hawana nia njema na taifa. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa jumuiya ya kituo cha majadiliano ya vijana CYD kupitia mradi wa amani mipakani, ndugu Hashim Pondeza, wakati akitoa semina elekezi katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya wilaya Micheweni kwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambao wana jukumu kubwa la kuhakikisha ulinzi unapatikana ndani ya wilaya hiyo. Amesema mradi huo una lengo la kuwafikia wavuvi pamoja na wakulima wa mwani, hususan wanawake, na kuweza kuwapa elimu ya kutoa taarifa pindi wakiona watu wanaingia kupitia bandari mbalimbali zilizomo ndani ya wilaya ya Micheweni.
Lengo ni kwamba kuongeza uelewa wa wananchi, wawe wanajua watu wanaoingia katika wilaya na wanaotoka, na wananchi wakielewa wataweza kuwasiliana na serikali kwa ujumla, kuwajulisha, kuwapa taarifa kwamba kuna wageni wameingia, tuko nao mtaani kwetu ama tuko nao kazini. Kazi ya serikali sasa kuangalia uhalali na usafi wa wale wageni wenyewe. Tunaweza kuona tatizo kubwa kwa mtu kuja katika wilaya yetu, lakini kumbe hata kutoka pia ni tatizo. Ikiwa kuna mtu atatoka katika wilaya yetu akaenda katika miji mingine au makundi mengine yaliyokuwa hatarishi, hatujui kesho na kesho kutwa akirudi wilayani kwetu itakuwaje.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Micheweni ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya hiyo, Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya, amesema mafunzo hayo ambayo yametolewa na taasisi hiyo yataongeza ari kwa watendaji hao na kuongeza nguvu ya kufanya kazi zao. Pia amesema elimu hiyo inapaswa kufika hadi kwa watu wa chini zaidi, hususan vijijini, kwani wao ndio wapo karibu zaidi na maeneo yao.
Haya mafunzo haya yatatuzidishia uelewa na yatatufanya tuweze kuamsha ari. Mimi natambua ni mengi ambao mnajua, ambao mlipatiwa ama mnapatiwa siku hadi siku, lakini kupitia wenzetu kwenye projekti yao hii ya amani mipakani tutazidi kuongeza uelewa. Tunatambua kwamba wilaya yetu ya Micheweni ina bandari bubu zisizopungua 76. Imekuwa ni kikwazo kikubwa sana. Kama itakuwa hatujashuka chini kwa wananchi kuweza kuwaeleza namna ya kulinda amani iliyopo, kwa kweli tutakuwa yale malengo ya serikali yetu yatakuwa hafikiwi. Wananchi ama jamii iliyo wengi hupenda sana kutumia zile bandari bubu kwa shughuli mbalimbali ambazo nyingine ni rasmi, nyingine si rasmi, na wengine hutumia zile kwa kuingiza madawa ya kulevya, lakini nyingine pia hutumia kwa kuingiza wageni, kwa sababu tunatambua sisi wilaya Micheweni tuko karibu na nchi jirani, nchi ya Kenya. Kwa hiyo unakuta kwamba mvuvi ama wavuvi wanaovua kule Kenya wanaporudi wanarudi na wageni. Sasa kupitia mafunzo haya ambayo tumeendelea kuyapata, imani yangu elimu ambayo tutaitoa wananchi wataweza kuifanyia kazi, na kama alivyosema mkurugenzi, zile taarifa tukiletewa tu basi tuzifanyie kazi kwa haraka.
Mafunzo hayo yatadumu kwa jumla ya siku mbili, huku Inspekta Hashim Ali Hashim kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar akiwa ndio mkufunzi mkuu kwa wanakamati hao, ambapo balozi wa Canada wakiwa ni wafadhili wa mradi huo.